Isiolo South Member of Parliament Mohammed Tubi has cautioned the county and sub-county security teams that the process of recruitment of national police reservists in the cosmopolitan county could end up establishing tribal militias if not conducted transparently and in consultation with all relevant stakeholders. Now speaking at Algani Girls Secondary School in Kina, where he presided over issuance of course textbooks, courtesy of partnerships between his office and the American Relief Agency for the Horn of Africa, the legislator noted that Isiolo South constituency and Isiolo County at large has many tribes and clans, calling upon the relevant security teams to consider engaging elders from all ethnic communities in the area in order to successfully recruit the most suitable young men to take up the sensitive responsibility.
Waziri anaitwa Kithure Kindiki. Sisi tunashukuru, mimi nachukua kwa niaba ya kaunti ya Isiolo, nashukuru yeye sana. Tulizunguka yeye na mambo ya security na akapeana mambo ya KPR bunduki karibu 200 pande hii ya Isiolo. Hapa Kina alisema 100 itoke, na kulikuwa na 95 hapo mbele, na hiyo 95 pamoja na 100 hiyo mpaka saa hii I don't know chief iko wapi, sioni kama hii kitu imetoka. Chief iko imetoka? Bado haijatoka. Kwa sababu gani haijapeanwa? Hata ingawa sisi tuko na security, ni kwa sababu ya fitina mingi. Mimi I can say bila kuogopa, iko fitina mingi inaendelea kwa hiyo kitu, kwa mambo ya KPR. And I want the message iwe inafika kwa wenyewe wale wanafika, wanasema fitina inafanyika. Bunduki hii ambayo inapeanwa ya security ya Kenya Police Service ni ya kusaidia raia wajichunge nayo usalama yao. It's not to please anybody, it's not for political reasons, it's not for any other reasons.
Now, the ban on single-use plastic